Hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wa taasisi mbalimbali ambapo amemteua Dr. Jonas Kilimbe kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Dr. Kilimbe anaendelea na wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Hab Mkwizu kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya magazeti ya serikali TSN ambaye anaendelea na wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Wengine ni Yahaya Ibrahim Mgawe aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Utafiti na Uvuvi Tanzania TAFIRI, Profesa Erick Komba kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI ambaye amechukua nafasi ya Dr. Helge Musa Shirima aliyestaafu, na Kadari Singo kuwa afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uongozi, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Profesa Joseph Semboja ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 20 Aprili 2021. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Natueli Mari Mwamba kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro ambapo uteuzi wake umeanza tarehe 19 Aprili 2021.